Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Kamanda mkuu wa jeshi la Israel amepinga kudhibitiwa kwa ukanda wa Gaza, huku baraza la mawaziri la Israel likikaa ili kuamua kuhusu mpango wa waziri mkuu Benjamin Netanyahu kutaka kudhibiti na kukalia kabisa ukanda wa Gaza. Mpango huo umekosolewa kwamba huenda utahatarisha mateka waliosalia ambao wanashikiliwa na Hamas. Vyombo vya habari vya Israel vimeripoti kwamba mkuu wa majeshi ya Israel Eyal Zamir ameelezea wasiwasi wake kwa waziri mkuu Benjamin Netanyahu wakati mazungumzo kuhusu kuvitanua vita vya Gaza. Uamuzi huo unaweza kutolewa wakati wa kikao cha baraza la mawaziri hivi leo. Baada ya mkutano kati ya Zamir na Netanyahu siku ya Jumanne, ripoti zimeelezea wasiwasi wa Eyal Zamir kuhusu mpango wa Netanyahu katika kukalia kabisa kikamilifu ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa kituo cha kitaifa cha matangazo cha Kan, Zamir ametahadharisha kwamba hatua ya aina hiyo huenda ikawa kama kujiingiza katika mtego. Maafisa wa Israel ambao hawakutajwa majina wameliambia shirika la habari la Reuters kwamba Eyal Zamir ameonya kuwa kuingia na kuyateka maeneo ya Gaza ambayo tayari hayako chini ya udhibiti wa Israel yamkini kutasababisha athari na kuwaumiza mateka waliosalia. Baada ya mkutano wa Jumanne, ofisi ya Netanyahu imesema katika taarifa kwamba waziri mkuu Netanyahu na Zamir walifanya mazungumzo yenye mipaka kuhusu usalama yaliyodumu kwa muda wa masaa 3, ambapo mkuu huyo wa majeshi aliwasilisha mapendekezo mbalimbali ya kuendeleza vita hivyo. Hakuna taarifa za kina zilizotolewa. Netanyahu hajatoa kauli hadharani kufuatia kuhusiana na ripoti hizo kwamba anaegemea upande wa kutaka Gaza idhibitiwe kikamilifu. Hatua kama hiyo itabidi iidhinishwe na kuridhiwa na Baraza la Usalama la Israel ambalo linatarajiwa kukutana siku ya leo baada ya mkutano uliokuwa umepangwa kufanyika Jumanne iliyopita kuahirishwa. Israel hata hivyo itajadili kuvitanua vita katika ukanda wa Gaza. Waziri wa ulinzi wa Israel Bwana Israel Katz mnamo Jumatano alisema kwamba huku mkuu wa jeshi la Israel akiwa na haki ya kutoa dukuduku lake, jeshi linapaswa kutekeleza uamuzi wowote utakaopitishwa na serikali. Maamuzi yanapofanywa na uongozi wa kisiasa, jeshi la Israel IDF litatekeleza kwa dhamira na weledi, Katz aliandika katika mtandao wake wa X. Kiongozi wa upinzani Yair Lapid amesema alikutana na Netanyahu siku ya Jumatano na kuonya kwamba kuikalia Gaza ni wazo baya sana kiutendaji, kimaadili na kiuchumi. Lapid amesisitiza kwamba umma wa Israel hautaki Gaza ikaliwe kikamilifu kwa mabavu. Sehemu kubwa ya ukanda wa Gaza kwa sasa ni magofu baada ya miaka miwili ya vita vilivyoanza baada ya shambulizi la kigaidi lililofanywa na kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas na makundi washirika kusini mwa Israel mnamo Oktoba mwaka 2023 ambalo liliwaua watu karibia 1200 na watu zaidi ya 250 kuchukuliwa mateka. Miundombinu msingi ya Gaza imeharibiwa zikiwemo hospitali, shule na misikiti. Netanyahu anakabiliwa na shinikizo la kimataifa kupata makubaliano ya kusitisha mapigano na kuachiwa huru kwa mateka wanaoshikiliwa Gaza. Hamas na kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Islamic Jihad bado linawashikilia mateka 50 wa Israel, huku 20 kati yao wakiaminiwa bado wangali wako hai. Lakini mashauriano ya hivi karibuni ya kutafuta makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas hajazaa matunda, wakati wakazi wa Gaza wanaendelea kuhangaika, kuteseka kutokana na ukosefu wa chakula, dawa na mahitaji mengine muhimu ya msingi. Umoja wa Mataifa na mashirika ya misaada ya kimataifa yanasisitiza chakula zaidi lazima kiruhusiwe kupelekwa Gaza. Karibu watu 200 wamekufa kutokana na njaa Gaza tangu vita vilipozuka, kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza. Watu takribani 60,000 na zaidi wameuliwa tangu mapigano yalipozuka. Mnamo Jumatano, jeshi la Israel limetoa wito wa watu kuhamishwa katika sehemu za mji wa Gaza, eneo la kaskazini na mji wa Khan Yunis upande wa kusini, ambapo msemaji wa jeshi hilo alisema wanajeshi wa ardhini walikuwa wakijilinda na walikuwa wakitanua wigo wa operesheni za mapigano. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.